Kunakuwaga na watu aina tatu. Aina ya kwanza, tutaanza na pande ile iliyo na watu wazuri zaidi, watu wale wameokoka, wamcha Mungu, wale wanaomuomba Mungu, wanajua Mungu yu hai, ndio wanakuwaga wameshikilia mstari wa kwanza. Ingawa pia kategori hiyo kuna wengine wanakuanga kule tu kwa ajili ya kuonekana. Hao ni wale wanakuwaga wameshikilia mstari wa kwanza kwa ulimwengu. Kuna kuanga na wengine pia wale hawako pande ya mifupa, hawako pande ya nyama, hawajulikanagi wako pande gani. Hao ni watu wale na wao hawajaokoka, hawakunywi pombe, hawajimisuse, they are still decent people. Some of them, they love God so much and they believe. On my own research, nikitaka kuchibachiba, others walikuwa wanamtumikia Mungu wakakwazwa, yani mambo itilafu itilafu za maisha. Leo najaribu kutumia Kiswahili ambacho hasichanganyi na Kiingereza sana. Hao ndio grupu ya pili ya ulimwengu huu. Now sasa nimesema, okay. Kuna grupu ya mwisho ya tatu, nayo ni ile inakuwa imejiachilia pande, imejituma pande ile ingine, kujimisuse. Hawajuagi hii mili ni holy, hii mili si yetu, ni kukabidhiwa, tulikabidhiwa tuweze kuhifadhi, tuiweze kuiweka. Ni kama vile tunapeangwa, ni kama for example tuseme umebarikiwa anything in this world, hiyo kitu ni kupatia, unapatia kwa kui maintain, kuilinda tu, sababu at the end of the day utaiacha huku ulimwengu na itatumika na watu wengine. Kwa hivyo hata hii mili ni kupewa, tulipewa authority tuweze tu kuilinda tu. Sasa hii grupu ya tatu haijuangi kuilinda hii mili, inaiweka kila kitu kiko karibu, inaiweka madawa za kulevya, inaiweka inakunywa hapo, yani i misuse hizi nini hii mili. Okay, sasa kategoria hawa watu wote nimeweza kukusomea, imagine haufai kuchaji mtu ama kunaitwa nini, kusema mtu fulani hafai. Neno la Mungu linakuja kutuambia ya kwamba sisi zote tu watoto wa Mungu. Kwa hivyo usije siku hata moja ikakuja ukaanza kusema mtu fulani hafai, mtu fulani anafanya. Kuna yule amekaa katika kiti chake na atakuja kuchaji kila mtu na wakati wake. Hebu niwakumbushe kitu moja. Yesu wakati alikuwa anasulubiwa msalabani, aliweza kusulubiwa na wezi wawili. Sikizeni hapa, wezi wawili. Saa hiyo wanasulubiwa pamoja, kwa neema mmoja tu akamwambia, ukifika kule we mwana wa Mungu usinisahau. Believe me or not, hapo hapo jibu lake lilijibiwa hapo, umesamehewa. Kwa hivyo unaweza chaji mtu kwa tabia zake, kwa mienendo yake, lakini siku moja aseme sasa ni sasa nimemkubali huyu Yesu, nayo ile ndiyo hiyo siku Yesu alikuwa anarudi. Na wewe uwe uko na kakitu kanatosana hivi, kaziwishi kako kawe ndiko katakuzuilia kuingia mbinguni. My dear friend, badala uone mwingine, jione kwanza. Kwa hayo machache, now you know something that you was not knowing. Thank you. Until More. Kitu ingine kipya kile Mwenyezi Mungu atanijalia niweze kunena na nyinyi. Nazidi kuwashukuru na kuambia asanteni sana kwa yote mnazidi kufanya. Mwenyezi Mungu awaonekanie, awatendee mema, awabariki mkiondoka na mkirudi. Nawapenda sana na waenzi.